La kwanza la watu ambao Mungu anawatafuta, moja ni watu wanaomtafuta Mungu.
The first group that God seeks, number one, are the people that seek God.
Yaani wakati huo unawaza kumtafuta Mungu, eh?
When you're thinking of seeking God,
Wakati huo huo Mungu naye anakutafuta wewe.
at the same time God is seeking you.
Anasema nitoka mbinguni.
He says God looks down from heaven.
Mungu alichungulia
God looks down from heaven
aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye.
to see if there's any who understands.
Andiko hili linatuonyesha ya kwamba ukianza mchakato wa kumtafuta Mungu lazima ujue ya kwamba na yeye mbinguni anatafuta wanaomtafuta.
This scripture shows us when you start the process of seeking God, just know from heaven He's also seeking those who are seeking.
Kwa hiyo kundi la kwanza ambalo Mungu huwatafuta
The first group that God seeks
ni watu wanaomtafuta yeye.
are the people that seek Him.
Mwanadamu anapoanza mchakato wa kumtafuta Mungu
When a man starts the process of seeking God,
ni rahisi sana kukutana na Mungu.
it is very easy to meet God.
Kwa nini? Wakati anamtafuta Mungu, Mungu naye aliye mbinguni anachungulia chini.
Why? As he looks for God, God in heaven looks down on earth.
Anachungulia, anaangalia ni nani, ni nani anayenitafuta.
He looks down on earth, seeing who is seeking me.
Kuna kumtafuta Mungu, kutafuta vitu vya Mungu, na tatu kuna kutafutwa na Mungu.
There's seeking God, to seek the things of God, and being sought by God.
Unapofanya kazi ya kumtafuta Mungu, automatically umeshafanya kazi ya kutafuta vitu vya Mungu.
When you do the work of seeking God, automatically you have done the work of seeking the things of God.
Wakati huo huo umeshafanya kazi ya kutafutwa na Mungu.
At the same time, you have done that of being sought by God.
Kwa hiyo Mungu anakukuta uko tayari.
And God finds you ready.
Uwe na uhakika, ukipambana na kuvitafuta vitu vya Mungu utampoteza Mungu na utapoteza vyote.
Be assured. When you struggle by thinking the things of God, you lose God and you lose everything.
Kutafuta, ukipambana kutafuta vitu vya Mungu, unahama hapa, unatafuta hapa, unatafuta pale, unatafuta kila mahali, unatafuta.
When you struggle to see the things of God, you move from here to there, everywhere you seek.
The major thing to do is to seek him first. Unafikiri kwa nini Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake?
You think why Jesus said, seek first the kingdom of God
Halafu anasema na hayo mengine yote mtazidishiwa.
and all other things will be added unto you?
Unafikiri kwa nini Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu?
Why do you think the Bible says seek God while he's reachable?
Kwa hiyo utagundua hii habari ya kujiweka kutafuta vitu vya Mungu imekunyima vitu vingi, imekunyima Mungu, imekunyima na vitu vya Mungu. Kundi la kwanza ambalo Mungu anawatafuta
The first group that God seeks are the people that seek him.
ni watu wanaomtafuta toka mbinguni.
From heaven, God looks down on earth
Mungu alichungulia wanadamu aone kama yupo mwenye akili anayemtafuta.
to see if there's one with understanding that seeks him.
Maana yake ni watu wenye akili peke yao humtafuta Mungu.
It is only people with understanding that seek God.
Lakini unapoanza kumtafuta Mungu umejiweka kwenye position ya kumpata Mungu, maana na yeye anakutafuta.
But when you start to search God, you put yourself in a position.
Ni rahisi sana kutafutana kuliko kutafuta.
It is easy to seek one another than to seek.
Ni kweli ulikuwa mzee wa kanisa, lakini ulikuwa unatafuta nini?
Truly, you're an elder of the church, but what were you seeking?
Ni kweli ulikuwa unatoa sadaka, lakini ulikuwa unatafuta nini?
Truly, you're giving offering. What were you seeking?
Wengi mtagundua mlikuwa mnatoa sadaka ili mbarikiwe, lakini sio kumpata Mungu, kuupata moyo wa Mungu.
Many you are giving offering so that you get blessed and not to get God, neither his heart.
Kweli ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafanya utumishi juu ya Mungu.
Truly, you're preaching. You're doing ministry of God.
What were you seeking?
Ulikuwa unatafuta nini?
Kina Ibrahimu hawakutoa ili wabarikiwe.
Abraham did not give so that he's blessed.
Haikuwa kwenye akili yao ya kwamba natoa ili nibarikiwe, lakini walitoa wakimtafuta Mungu.
It was not in his understanding that he would give so that he's
Mungu alipojifunua kwao na umaskini ukakatika.
They gave as they sought God. When God revealed himself, poverty ended.
Wewe kila unapotoa unaangalia unasema
Every time you give, you look, I think next week, God must pay me back.
nafikiri wiki ijayo lazima Mungu anilipe. Na hii ilivyoniuma.
And the way this has pinched me,
Yeye akikuuliza hivi alivyomtoa mwanae, mmemlipa nini?
when he asked you how he gave his son, what have you paid him back with?
That's why giving is all about the heart. It involves the heart of loving.
Ndio maana kutoa ni kutoa kwa moyo ya upendo.
Ibada yote ya utoaji unaoitoa ambayo haijahusisha moyo wa kupenda is a waste. Kundi la kwanza ambalo linatafutwa na Mungu, my friend.
The first group being sought by God, rafiki yangu.
Kwa tafsiri nyingine, siku hizi 21 tunakusogeza mahali Mungu anaangalia.
In other meaning, these 21 days we push you to a place where God looks.
Mahali Mungu anachunguza ndio tunakusogeza.
A place where God searches is where we move you.
Uwe na uhakika ukimtafuta Mungu,
Be assured, when you search God, when you get him, you've gotten his things.
ukimpata, umeshapata na vitu vyake. Hilo ni kundi la kwanza.
That's the first group.
Nani anatafutwa na Mungu?
Who is being sought by God?
Ni yule anayemtafuta Mungu, sio anayetafuta vitu vya Mungu.
It is that that seeks God. Not that who seeks the things of God.
Yule ambaye ana nia ya kumtafuta Mungu.
The one that has the intention of seeking God.
Namba 2, nani anatafutwa na Mungu?
Number two, who is being sought by God?
Ni yule anayeabudu katika roho na kweli.
It is that who worships in the spirit and God is a spirit.
Mungu ni roho, na Mungu watafuta wale wanaomwabudu yeye katika roho na kweli, kwa kuwa Mungu huwatafuta watu kama hao.
And God seeks those who worship him in the spirit and truth. For God seeks people like that.
Mungu huwatafuta watu kama hao.
God seeks people like that.
Lakini saa inakuja,
But the hour is coming, and now is when
na saa ni sasa, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
the true worshipers will worship the Father in spirit.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. This is a second group.
The Father is seeking such to worship him.
Ukiona kwenye haya makundi hapa haupo hata moja.
If you've seen this group, you're not anywhere.
That means you are out of God's statue. Hauhusiki.
It means you're not among those who God seeks.
Anasema natafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli.
He says, I'm searching for people,
Sio wanaoenda kanisani, wanaoenda kanisani katika roho na kweli.
not people who go to church, but those who go in spirit and in truth.
Sio wanaotoa sadaka, wanaotoa sadaka katika roho na kweli.
Not who just give offering, but those who give in spirit and in truth.
Hili ni kundi la pili.
This is the second group.
Je, haya yote uyafanyayo kuhusu Mungu unayafanya katika roho na kweli?
All that you do about God, do you do in spirit and in truth?
The moment unayafanya katika roho na kweli, you are exposing yourself to the point where God, mahali ambapo Mungu yupo.
You expose yourself to a place where God is.
Kama chochote unachokifanya kuhusu Mungu is because of your visibility, maana yake sio katika roho na si katika kweli.
If anything you do,
Kama unaimba kwa jina, kwa umaarufu, kwa nafasi, it's true you are singing, but it's not in spirit and truth.
if you sing for a name, for fame, for position, ni kweli unaimba, lakini sio roho yako na sio kweli.
If whatsoever what you are doing, God is not the center, you are not in spirit and truth.
Chochote unachofanya ambacho Mungu sio katikati yake, haufanyi katika roho na kweli.
If you are giving for visibility, you just know it's not in truth and spirit.
Kama unafanya kuonekana, sio katika kweli na katika roho.
If you are coming to church with any other intention
Kama unakuja kanisani kwa makusudi mengine yoyote
and not about seeking God,
na sio kumtafuta Mungu
you are not doing in truth and in spirit.
na katika roho,
Na Mungu hana mpango na wewe.
and God does not have a plan with you.
Kwa hiyo utakaa kanisa la kiroho hata miaka 50, lakini utakuwa stagnant.
You stay in a spiritual church even 50 years, lakini utabaki kama ulivyo.
A stagnant people.
Utabaki kama ulivyo.
Wanaomba kweli, wanatoa sadaka kweli, wanaenda makanisani kweli, wamekuwa hadi viongozi wa kanisa, lakini kwa kweli sio katika roho na kweli.
They pray truly. They give offering truly. They go to churches truly. They've become elders of church, but truly is not in spirit and in truth.
Mungu, watu kama hao Mungu hana mpango nao.
People like those, God has no plan with them.
Anawatafuta watu wale wanaomwabudu katika roho na kweli.
But he seeks people, those who worship him in spirit and in truth.
Nataka ujiulize hapo ulipo,
I want you to ask yourself where you are.
hivi kweli unamwabudu Mungu katika roho na kweli?
Truly, do I worship God in spirit and in truth?
Kundi la tatu,
The third group,
nadhani kuonyeshe tu ili ujue ya kwamba unaweza usiwe kwenye kundi lolote katika hayo na utapita mahali pagumu.
I want to show you. You might not be in any of these groups and you pass through a hard place.
Ni kundi la waombaji,
The group of intercessors.
waombezi, waombezi.
Intercessors.
Kwani Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Watu wa nchi wametumia udhalimu,
The people of the land have used oppression,
wamenyang'anya kwa nguvu, na wametenda jeuri maskini na wahitaji.
committed robbery, mistreated the poor and the needy.
Unaona uovu unaotajwa hapa,
You see the offense that I mentioned,
uovu unaotajwa hapa.
the transgressions that I mentioned.
Nao wamewaonea wageni bila haki.
And they wrongfully oppressed the
Yaani baada ya hayo sasa, uchafu wote huu umeonekana kwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
After all this, all this defilement have been seen on them. So I sought for a man among them.
The only possibility for God to search a man is if there is a gap of an intercessor. Uovu umeonekana katikati yao,
Transgression have been seen among them.
dhambi iko katikati yao.
Sin is among them.
Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao.
He says, so I sought for a man among them.
Mungu huwa hasamei mpaka ameombwa msamaha.
Hii ndio unatakiwa ujue namna hiyo.
God does not forgive unless he's asked for forgiveness.
Biblia inasema hata muhesabia mtu muovu kuwa hana nini? Hana hatia. It is written. Usio kaashumu hapo kama hujatubu ukasema Mungu nafikiri Mungu hana shida na hili.
Do not assume if you have not repented.
Mungu unaona hata sina shida, hana shida.
Say God has no problem with me.
No, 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 no.
Hapana.
God never forgive until someone kneel down, because asking for forgiveness is humility.
Kuomba msamaha ni unyenyekevu.
And God seek humble people.
Mungu anatafuta watu ambao ni wanyenyekevu.
Anasema nikaangalia
He says, I sought
baada ya mambo yote na mabaya yote katika nchi,
after everything and all the evil that is done in the land,
mabaya yote katika familia, mabaya yote katika kanisa lao, natafuta mtu mmoja atakayesimama.
all the evil in the family, all the evil in the church. I sought for one person who will stand.
Kwa nini Mungu usijifanye uoni?
Why doesn't God see?
Kwa nini usijifanye uoni?
Why doesn't God pretend that he doesn't see?
Kwa nini? Kwa sababu hayupo mtu basi usiwapige.
Because there's no one, then you should not fight them.
Anasema no, natafuta mtu
He said, no, I'm seeking for a person amongst them.
miongoni mwao. The only gap that can make God search a man is until an intercessor is missing. It's the only when the intercessor is missing
Pale ambapo mwombezi anakosekana,
is where God starts to search people.
ndipo Mungu anaweza kutafuta watu.
Nani ameamua kusimama kwenye toba juu ya taifa?
Who has stood for repentance over the nation?
Nani? Nani? Hata kama ana jina ni nani?
Even if it doesn't have a name, who is it?
Hata kama ni mtoto wa miaka 18 ni nani?
Even if it's an 18-year-old, who is it?
Ni nani aliyeamua kusimama kwenye toba juu ya kanisa?
Who has decided to stand for repentance over the church?
Ni nani? Ni nani baada ya haya yote anaomba kutoka moyoni juu ya familia ya kwao? Ni nani?
Who is praying?
Familia nzima hainitaki, but who is ready to intercede? God is searching.
Ni nani yuko tayari kufanya maombezi? Mungu ndio anamtafuta.
Kundi la ngapi? La nne.
The fourth group.
Nani ambaye Mungu humtafuta?
Who is it that God seeks?
All sinners.
Watenda dhambi wote. John says,
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea.
for the Son of came to seek that which is lost.
Ukiona tunahubiri ni mchakato wa Mungu kutafuta mtu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
The Son of Man has come to seek and to save that which was lost.
This is the last criteria.
Hiki ndicho kiashiria cha mwisho.
Kigezo cha mwisho ambao Mungu anamtafuta mtu kama huyo.
The last criteria that God seeks this kind of people.
Katika vigezo hivi vinne, if you don't see yourself anywhere, that means you are required to go back and seek God.
Amongst the four, kama hujioni popote, inamaanisha urudi ukamtafute Mungu.